Somo linazidi kupanuka. Bwana asifiwe. Na leo tutaangalia mawasiliano katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tulipokuwa tunaongea juu ya kuisikia sauti, tuliona kwamba ni kitu cha muhimu sana sana kuisikia sauti ya Mungu. Na kila mtu ni swali lake, naisikiaje sauti ya Mungu? Namsikiaje Mungu akiongea? Maana tuliona mambo hayaendi kwenye ulimwengu wa roho, ni ulimwengu mwingine kabisa. Jana alikuja baba mmoja jioni usiku pale, akaja mtoto wake alipotoka shuleni, amefika nyumbani, rusha madaftari huko, anamwona mama, anasema wewe sio mama yangu. Anaanza kusema vitu vya ajabu ajabu, familia nzima wakabeba. Ona huyu sasa hospitali sio kwa kupeleka, nao watakushangaa. Basi akawa amemleta hapa. Sasa amefika, kakemea wale pepo wakaondoka. Je, yule baba aliniangalia usoni akasema, hiki ni kitu gani? Ni nini hii? Yaani mtoto wake wa kuzaa amemlea, amemsomesha, anaanza kuongea vitu vya ajabu ajabu. Kaanza kumwambia huu unaitwa ulimwengu wa roho. Kuna ulimwengu wa giza na upo ulimwengu wa nuru. Huku mwilini tunaelewana, lakini upo ulimwengu ambao sasa ndio halisi. Bwana asifiwe. Na nimeona ni vizuri twende kiundani juu ya jambo hili ili mtu ajue ninaongeaje na Mungu. Maana watu wamekurupuka wakifikiri tu maombi ni kitu cha kawaida tu. Tunapoomba tunatoka mwilini tunaingia kwenye ulimwengu mwingine. Una taratibu, una kanuni zake, una namna yake. Ndio maana watu wamekuwa wakiomba lakini wanaona hakuna majibu. Sio wengine wameona mambo ya maombi, maombi ni ujinga ujinga tu. Heri nipambane kivyangu vyangu. Utakoma. Ulimwengu wa roho ndio ambao una control mambo. Utakwenda ushangae, unagonga mwamba kila kona. Sawa, una elimu ya kutosha, ma CV yamejaa. Kiangaliwa umeenda hapa, umeenda hapa, umeenda hapa, umeenda hapa. Yaani ukiangalia mwingine ma CV yake hapa. Lakini kila ofisi zingine namwambia, vitu vyako vya juu sana, hatuwezi tukakupokea. Yaani unaenda mahali na mahali unashangaa kwa sababu ulimwengu wa roho umekuweza. Sasa tutakwenda kuangalia mawasiliano katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Akaja dada mmoja jana nilipotoka tu hapa asubuhi. Dada mmoja anatokea Kigoma. Akasema nimekuwa nafuatilia vipindi vya Morning Glory, kwa kweli nimepata jumbe ambazo sijawahi kuzipata mahali. Bwana asifiwe. Sasa akasema nahitaji, natamani sana kumtumikia Mungu, lakini naona ni kama nguvu sina za kutosha. Kati tumeanza kuomba tu ghafla nikakuta mtu kanigeuka. Alafu wewe una kielele. Nikajua hapa tumeshahama kwenye mwili, tupo kwenye ulimwengu mwingine. Na sasa lazima ujue kuongelesha ulimwengu mwingine tu, frequency zikihama ndio sasa, sasa nini? Hivi wewe ndio unaniambia hivi? Wewe ndio uko ulimwengu mwingine. Wakaniambia hivi unatujua sisi? Ungetujua usingethubutu hata kuongea nawe. Yaani wanaongea kwa mikwala ya hatari, unaweza ukimbia ofisi. Unatujua sisi, umewazoea wengine hao. Sasa nilipoona anachelewesha nikaendelea kuombea wengine. Anacheka, anaangalia kwa dharau. Mtu anafunguliwa sasa ndio hao, lakini sio sisi. Sisi unatujua tulikotoka.
Lisa wengine nawahudumia huku, wanafunguliwa, wanaondoka wakimshukuru Mungu. Yana nisanifu tu. Ni hawa ndio nawaweza, lakini sio sisi. Sisi. Halafu wewe kadogo sana. Yaani wananidiscourage, wanasema vitu. Sasa nikageuka nikasema sasa huyu ndio namhudumiaje na mikwala yote namna hiyo. Lakini siri namba moja ambayo nimeigundua, ukiona shetani anaongea, yani tayari umemfikisha mwisho. Yaani pale amestahimili, ameshindwa. Ule uwepo umemsababisha aongee. Kwa kawaida huwa anataka mambo yake yawe siri. Ndio maana wa kwanza kuyaongelesha mashetani Yesu alipotokea, wanasema tuna nini na wewe mwana wa Daudi? Kwa nini unakuja kutuhukumu kabla ya wakati wetu? Watu wakasema ama nani huyu anaweza mashetani akayaamuru. Tuna neema kubwa sana ndani ya Yesu. Tuna kitu cha thamani kubwa sana ndani ya Yesu. Kuna baba mmoja alikuja na mke wake kutoka Tanga. Akaja hapa akasema, tofauti ya dini yetu na dini ya kwenu, sisi majini huwa tunayatuliza, lakini nyinyi mnayaondoa. Ndio maana nimekuja hapa. Haleluya. Akasema hatuna tofauti kubwa sana, mafundisho yenu na ya kwetu vinalingana lingana, lakini tunapotofautiana ni hapa. Wakati sisi tunayatumbuiza na kuyatuliza, nyinyi mnaambia we, kwa jina la Yesu ondoka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Najaribu kuyaeleza haya watu wajue utofauti, maana kuna watu anakaa kanisani anaona ni kama mambo hayaendi kanisani, anarudi kwa waganga wa kienyeji, anarudi kwenye wenye mapepo ya utambuzi, kwa sababu anamwambia mambo yake haraka haraka. Nataka ujue uthamani ulioko ndani ya Yesu. Nataka ujue Yesu ana nguvu kiasi gani, ili hata unapokwenda unatembea naye ujue umebeba mamlaka gani. Sije ukafikiri kwa sababu mambo yanakwama kwama basi nguvu za Mungu ni ndogo. Hujamjua Mungu naye muamini wewe. Hujamjua huyu Yesu tuliye naye. Unajua yule mdada jana wakati anaendelea na madharau yake, nikasema huyu dawa yake ndogo. Mimi shetani akija na mikwala mingi naacha. Tena akija anasema yeye ni Lucifer, anasema yani huyu ni jiwe moja. Kwani Goliath aliyekuwa anatishia watu wote, Daudi akasema we sihitaji hata mapanga wala nini, ni jiwe tu, namtungua tu tayari. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maana anayefanya ni Mungu, sio sisi. Mwishoni nikakuta mimi nimemwacha anajiongelesha tu, anajiuliza anajijibu. Mwishoni akasema yani saa hii nilikuwa niwe nimeisha kugaragaza muda mrefu. Kwanza waliniambia tunaondoka na wewe, wewe hatukuachi hapa. Wakanieleza na mazingira ninayopitia hapa, data zote wanazo. Wewe misumari imekuja kila kona, una misumari, unategwa kila kona. Yaani wameshaona ulimwengu wa roho vitu vinavyonizunguka. Wakaeleza data zao, mimi nawachora tu. Nasikia rohoni Roho Mtakatifu ananiambia na wanachokiongea hapa. Sasa leo hatukuachi hapa, wewe lazima twende na wewe. Mwisho nikasema yani singekuwa ni huo ulinzi ulio nao. Nikasema tayari, kumbe mmeshaniona. Anaongea huku machozi anatoka. Isingekuwa huo ulinzi ulio nao leo wewe. Ndio maana usikurupuke na hivi vitu, unaweza kuumizwa vibaya sana. Wengine walitumika kwa michanganyo michanganyo, wamefika mahali maisha yao yamekuwa hayafai kabisa. Unapoamua kumfuata Mungu lazima uamue kikweli kweli. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu tuliye naye ni mkuu sana, lakini anahitaji nidhamu sana. Wengi wanakemea kemea tu mapepo huko, alafu maisha yao ni ya aibu. Ni heri uende kwa shetani, fanya naye mkataba, mtie saini, kieleweke, atakutambua kwenye anga zake. Lakini huko huku na huku Utashangaa, utamchukia Mungu bure. Ndio maana anasema uisikie sauti ya Mungu, ukatende ninavyokuelekeza, uyafuate sana mausia yangu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Leo tunaangalia mawasiliano katika ulimwengu wa roho. Okay, yule dada mwishoni tu akaishia kulia na kupiga kelele. Akapiga kelele, wakasema tunaondoka. Hata sijakemea. Mimi naendelea na shughuli zangu. Kwanza nilikuwa nasoma Biblia, ndio najiandaa kipindi cha kaa uweponi. Wakapiga makelele wakaondoka wenyewe. Bwana asifiwe. Nikakuta dada amejazwa na nena. Nimetoka ofisini sasa narudi tena pale gorofani, tukakutana njiani. Sasa nilikuwa sijatoa sadaka. Ile tumeshikana mkono, yani alijazwa na nguvu za ajabu sana. Mpaka nikabaki na shangaa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Upo ulimwengu unaitwa ulimwengu wa roho, ambako ndio kuna vitu origin. Na sisi kuokoka tumekuja kwenye ulimwengu wa roho. Ila kuna pande mbili. Huu ulimwengu na pande mbili. Upo ulimwengu wa roho halali na upo haramu. Haramu ndio tunaita wachawi, occultism, ambao wanafanya vitu vya kichawi. Wamefundishwa na shetani kuuona ulimwengu wa roho. Na upo ulimwengu wa roho wa halali ambao Mungu mwenyewe anakufunulia. Sasa ndani ya makanisa kuna michanganyo mingi sana. Kuna watu wanatumia feki kukuonyesha mambo huku, na watu wanaenda kichwa kichwa. Kama imetokana na giza, utapata malipo ya giza. Na hivi vitu ndivyo nitakavyovishughulikia tunapoendelea na somo hili la mawasiliano katika ulimwengu wa roho. Lakini leo naweka msingi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwanza, mawasiliano ni nini? Mawasiliano ni njia ya kupokea ujumbe au kutuma ujumbe baina ya pande mbili. Hiyo inaitwa mawasiliano. Kwa Kiingereza tunasema communication, transmission of information. Yaani taarifa, jinsi ya kubadilishana taarifa. Kwa hiyo kuna vifaa vingi vya mawasiliano. Hata simu ni kifaa cha mawasiliano. Unataka kupata taarifa za upande ule na za upande huu. Bwana asifiwe. Sasa na katika ulimwengu wa roho, tunatokaje kwenye mwili tupate taarifa za huko rohoni na za rohoni zije kwetu? Hiyo ndio shida ambayo tunakutana nayo. Shetani anajitahidi kukata mawasiliano. Nilipokuwa Marekani ilikuwa nawaza namna gani, yani wazo langu, maana niko hapa Tanzania nilikuwa sijawahi tumia hata simu ya touch. Alafu sasa neema imetokea naenda Marekani. Simu yangu ya kwanza ya touch niliinunua wakati nimeenda Dar es Salaam, tena zile za promotion. Bwana asifiwe. Ndio Mungu huwa anamtoa mtu mavumbini na kumpeleka pamoja na wakuu. Nilikuwa sijawahi kutumia simu ya touch muda wangu wote. Sasa naambiwa ndio unaenda Marekani. Sasa kule hizi simu za vitochi hazifanyi kazi. Ni mpaka uwe na WhatsApp. Sasa WhatsApp ndio nani tuende naye? Akasema kamata hizi simu za kupanguza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nikapata simu ya promotion moja nikamnunulia mke wangu, nyingine ya kwao, ili tu angalau tuwasiliane. Sasa tunapozungumza mawasiliano katika ulimwengu wa roho, ni lazima uwe na vifaa vinavyoeleweka. La sivyo utabakia kujiongelesha mwenyewe wala husikiki popote. Ndio maana nikaona ili somo tuliende. Nilitaka kufundisha jinsi ya kuisikia sauti ya Mungu, lakini Mungu akanipa lije kwa staili hii. Namna gani tunaweza tukawasiliana na ulimwengu wa roho. Sasa mimi nitashughulika na ulimwengu halali. Feki na wachawi wanajua, ila nitakupa tu tahadhari kwamba kuna vitu ambavyo ukiviona namna hii, ukikuta mtu anakuambia mambo yako au unaota ndoto, ni vizuri sana ujue hizi ndoto ni nani anazileta.
Hii mambo ninajua, huu ufunuo ninaopata chanzo chake ni nini? Swala sio tu kwamba mtu ameniambia mambo yangu, mtu amenielezea vitu, nimeenda nikapona. Swala ni nguvu gani iliyotumika. Na nimekwambia kwenye ulimwengu wa roho iko feki na iko OG. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa sisi katika ulimwengu wa roho wa Mungu Baba yetu, njia ambayo inatufanya tuelekee huko ni kwa njia ya maombi na kutafakari au maono, kupata maono. Na hii ukisoma katika kitabu cha Yoeli mlango wa 2, anasema nyakati za mwisho hivi vitu vitafanya kazi kwa nguvu sana. Yaani ulimwengu wa roho utakuwa kwa uwazi kuliko agano la kale. Ndio anasema nitamimina roho wangu. Vijana wataona maono, wazee wataota ndoto, wanaume kwa wanawake watatabiri. Hizi ndio communication za ulimwengu wa roho. Ni namna tunavyowasiliana kwa njia ya unabii, kwa njia ya ndoto, kwa njia ya maono. Tunapata kuelewa Mungu wetu anasema nini. Bwana asifiwe. Ni hili neno la Mungu tayari ni unabii ambao Mungu ndio lugha yake ya Mungu. Anaongea kupitia neno. Kwa hiyo jitahidi sana neno la Mungu likae kwa wingi moyoni mwako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. La sivyo usipojua hii lugha, Mungu atasema unabaki tu hujui hata maana yake nini. Unaona ndege kwenye ulimwengu wa roho, hujui ndege ni nini. Mwingine kaniandikia message, nimeona chui. Hujui chui ni roho gani katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo soma sana neno la Mungu. Ndio maana Yesu akiwafundisha wanafunzi wake wanaanza anaanza mpanzi alitoka akamwaga, ndege wakaja wakachukua. Tayari unajua ndege ni nani nani. Wanamuuliza maswali, anasema amjui, hiki kinamaanisha hii, hiki kinamaanisha hii, hiki kinamaanisha hii. Kwa hiyo neno la Mungu hili lenyewe tayari ndio linatusaidia kuwasiliana. Unajua hapa Mungu ananiambia nini, hapa ana maana gani. Ukienda nchi za ugenini kule ukakutana na watu ambao lugha hamuelewani, mtabaki kuonyeshana ishara tu na vitendo. Sasa wengi wamefeli kwa sababu hawajui lugha ya mbinguni. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Neno la Mungu likikaa kwa wingi ndani yako, ni rahisi sana kumsikia Mungu anavyoongea. Warumi 10:13 mpaka 15. Wanamuitaje wasiyemsikia? Wamwaminije wasiyemsikia? Warumi 10:13. Tunaona sasa umuhimu wa kujua tunayowasiliana naye. Warumi 10:13. Haleluya. Mungu ni mwaminifu, ametupa neema. Kanisa linahitaji sana haya mafundisho, hasa kwa nyakati hizi tulizo nazo. Anasema, kwa kuwa kila atakayelitia jina la Bwana ataokoka. Basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri? Tena wasihubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari njema. Hapa anachozungumza ni mawasiliano. Bwana asifiwe. Tunamsikia Mungu kwa imani, na ni lazima tujue huyu ni Mungu anayeongea. Kunakuwa na mawasiliano hapo. Ukisoma Wakolosai 1:16 anasema katika yeye vitu vyote vilifanyika. Ulimwengu tulio nao umeumbwa na Mungu ndiye aliumba kila kitu. Anasema pale vipo vinavyoonekana na vipo havionekani.
Tena ambavyo havionekani ni vingi sana. Yaani ambavyo havionekani ndio vingi sana kuliko unavyoviona sasa. Na tunagundua haya hata kwa njia ya mawasiliano. Yaani hapa angani saa hii kuna vitu vingi vinapita. Kuna watu wanaongea. Ndio maana ukipiga simu mnakuta mnaongea tu na mtu yuko wapi, mnawasiliana tu. Usiwe huoni. Kwani unaona visauti vinapita hapa? Huoni visivyoonekana, viko vingi. Lakini tunavyoviona ni vichache sana. Sasa Mungu ameiumba dunia namna hiyo, kwamba ukisoma hiyo Wakolosai 1:16, na anasema ziko mamlaka mbali mbali katika ulimwengu wa roho ambazo zinatenda kazi. Wafilipi 2:9 mpaka 11, sisomi maandiko yote kwa sababu ya muda wetu. Wafilipi 2:9 mpaka 11, akamkirimia jina lipitalo majina yote. Sasa hivyo vyote vilivyoumbwa, master anaye control, ambaye anaweza kuvidhibiti, ambaye hilo jina lake likitajwa vyote vinanyamaza kimya, ndio jina la Yesu. Bwana asifiwe. Hebu mshangilie Yesu popote pale ulipo. Hilo ndilo jina linalopita majina yote. Mimi nikwambie, unapolitamka vyote vinanyamaza kimya. Haijalishi ni mamlaka gani, haijalishi ana nguvu sijui kutoka wapi, au amezichukulia Kigoma, au amechukulia ametoka Bagamoyo, hata Sumbawanga, ni jina moja tu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unakuta mwingine akaja ananiambia, mtumishi ameniambia mapepo yako sijui ni ya wapi, yaani nimepigana nayo, niko hoi saa hii kwa kweli. Alikuwa anamwombea mtoto mmoja, anambia huyo binti ni house girl, mrudishe kwao, la sivyo mtamalizwa wote. Yaani ana nguvu zisizo za kawaida. Mtumishi huyo anaongea. Nikajiuliza, hivi Yesu wametofautiana au vipi? Mbona Yesu wangu yeye ni master wa kila kitu. Hakuna pepo ambaye anaweza akasema yeye a. Kushindwa ni mapungufu yetu tu, lakini sio kwamba jina halina nguvu. Wewe jipange sawa sawa, hilo jina linafanya kazi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Usituambie eti umeme wa TANESCO ni mdogo, kumbe tu wewe hapa kanisani. Nakumbuka kipindi kile tulikuwa na single phase. Tukiwasha mavyombo hapa utakuta watu wanasema umeme wa TANESCO ni mdogo sana. Tukawauliza TANESCO, wakasema hamjui umeme wa TANESCO. Weka nini phase ile inaitwa? Three phase. Sasa sijui kama kuna four phase, sijui. Maana kule viwandani nako umeme wao ni tofauti. Tukaweka three phase. Kwani unatikisika tena? Sasa sijui wewe Yesu wako ni wa single phase au ni wa three phase? Mimi sielewi. Hapo nasema hii haiwezekani. Nikwambia angalia tu. Rudi TANESCO watakupa umeme. Bwana asifiwe. Ndivyo kulivyo mbinguni, ndivyo ulivyo ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe. Hili jina la Yesu lina mamlaka kupita mamlaka zote, wala usilionee mashaka. Sasa katika mawasiliano, kitu kikubwa kinachohitajika ni anwani. Unawasiliana na nani? Hicho ndicho kinawapiga chenga sana watu wengi. Wamekosa anwani ya mbinguni. Unatuma barua zinapokelewa na mizimu ya kwenu. Unatuma barua zinapokea, zingine zinapeperushwa hapo nje. Jana nilipata mgeni kutoka Kahama, amefika hapa, niko pale tu gorofani, lakini amefika hapa kasali ibada ya vijana mpaka akaondoka, akatafuta, hamuoni. Kwa sababu nini? Anatafuta mtu, anafika anaulizia, jamani, naweza nikampata Asajile hapa? Huyu mtu ni ngumu sana kumpata. Ni ngumu sana. Sasa hivi kwanza anaweza akawa yuko redioni, yuko busy. Haya, anamuuliza mwingine, labda uje kesho. Yaani hapatikaniki. Na mimi nipo hapa tu.
Ni nini? Kuna maswali unauliza huku na kule, lakini humpati, hufiki pale ambapo Mungu yupo. Natamani tufike mahali tuende direct kwa Mungu. Kumbe tuangepanda tu pale gorofani. Asubuhi ananiambia tena, nilikuwa naona watu wanapanda gorofa wanashuka. Nimekaa hapo pembeni. Unaweza, Mungu yupo, upo kanisani, watu wanapokea majibu yao, lakini kwa sababu hujajua jinsi ya kufika sawa sawa, unabaki tu, jamani, ona wengine, ona ameshuhudia na huyu, jamani. Mimi nakwambia majibu yako hapa. Shida ni mawasiliano tu, wamekuvurugia. Mama mmoja jana alikuja na mume wake, wakati akasema nimeota, mtu mmoja kachukua simu yangu, baada ya kunitengenezea kanyofua nyofua, katoa mpaka vya ndani vile. Nikasema twende. Tulipokuwa tunaomba akasema tunavuruga mawasiliano kati yake na mume wake. Mawasiliano ni sehemu ya muhimu sana. Tukifahamu Mungu yuko wapi, itatusaidia sana. Katika ulimwengu wa roho tunajulikana. Kila mtu unapotembea. Jamaa mmoja, Emmanuel Eni, Nigeria mmoja aliokoka, akasema akiwa mchawi walikuwa wanaona kabisa Mkristo anaonekana kama taa inavyowaka. Kwa hiyo kuna vitaa vingine vidogo, vingine vina mwanga mkali. Kwa hiyo wenyewe wakipita tu, ile namba sio, ile namba sio. Ndio hicho walimuona hata Yesu wakati anazaliwa, wakaona nyota toka mashariki kule, kuna mtu amekuja duniani. Kwa hiyo tuko hapa ulimwenguni, umeme wetu unaonekana. Ukisoma kwenye Matendo 19:13 mpaka 16, kuna jamaa nao walipoona Paulo anapiga fire, wakafikiri kwa sababu ni watoto wa askofu mkuu, wakajua tu hii mbona kitu rahisi. Kuta mtu na mapepo yake akasema, hey, kwa jina la Yesu yule ambaye wakamuelezea sana Yesu, lakini pepo likasema Yesu namjua, Paulo tunamfahamu, na nyinyi je? Una utambulisho gani kwenye ulimwengu wa roho? Ni kitu cha muhimu sana. Sasa usianze kuogopa watu ukiona kwamba hawa ndio wa juu sana kwa sababu ya namna walivyo. Ni kupe siri ya kuwa mahali ambapo yupo Yesu. Yohana 15:7. Na hili ndilo litakuwa hitaji letu, kupata kituo cha Yesu, kuipata anwani mahali ambapo Yesu yupo, ili hata ukiomba usiwe na mashaka kwamba meseji yangu imefika au haijafika. Ndio maana unapotaka kutuma pesa, namba unarudia mara mbili mbili na unaangalia jina ni lenyewe. Jana mtu mmoja akanitumia message ananiambia jina ni hili, simu yangu inasumbua, tuma tu kwa jina hili. Nikamwambia wewe umechelewa sana. Yaani nafikiri najitumia tu, Na wengi wameliwa pesa zao kwa sababu ya kukosea address. Yohana 15 mstari wa 7 anasema, Yohana 15 mstari wa 7, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa. Hii ndio siri ya kuwa mahali ambapo Mungu yupo. Mimi nikwambie, utapata mawasiliano fresh kutoka kwa Mungu, wala hutadanganywa chochote. Lakini siri iko mahali hapa. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa. Sasa wengi wanachomoka na haka ka mwisho, ombeni mtakalo lolote mtatendewa. Ana majaziba yake huyu baba, namtungua yule bosi nisimuone tena. Ana mastress yake, anakurupuka. Jamani, amesema hivi, ninyi mkikaa ndani yangu, namba moja, kaa ndani yake. Hauko ndani ya Yesu, we unatuma tu fire, utapigwa wewe. Hapo anakuambia cha kwanza, kaa ndani yangu. Cha pili, maneno yangu yakae ndani yenu. Hujasikia chochote Mungu alichokisema, unakurupuka. Tuombeni lolote. Kwanza Mungu amesema nini? Tusimame popote pale ulipo. Ili ndilo hitaji letu, nikae ndani ya Yesu. Niko ndani ya Yesu, Nina raha, tuna raha tukiwa ndani ya Yesu, tuna raha, ehe, ukiwa ndani ya Yesu una raha, tuna raha. Tukiwa ndani ya Yesu tuna raha. Oh, tuli mugati mwa Yesu tukwinoma, tukwinoma. Tuli mugati mwa Yesu tukwinoma tu. Twende tuombe, muda umekwisha. Baba, nataka kuwa ndani yako, neno lako likae ndani yangu, ndilo hitaji letu la leo. Nenda mbele za Bwana, unataka uombe lolote na Mungu afanye, kaa ndani yake. Ndio maana nakushangaa wewe hujaokoka, alafu unapeleka maombi, unakemea mapepo, maisha yako yakoje? Mwambie Mungu, niwezeshe nikae ndani yako. Mungu niwezeshe nikae ndani yako, nikae ndani yako na maneno yako yakae ndani yangu. Hiyo ndio mahali ambapo tunaweza tukaunganika katika ulimwengu wa roho, tukapata vitu vya mbinguni. Nikae ndani ya Yesu. Niwezeshe Bwana, biashara yangu ikae ndani ya Yesu, ndoa yangu ikae ndani ya Yesu. Lika moko poko sekepetenina lomondoromo seketish. Yesu niwezeshe nikae ndani yako Bwana. Hili ndilo liwe ombi lako, nikae ndani yako, mipango yangu iwe ndani yako, nisikie kutoka kwako. Wengi vitu vyao viko nje, nje ya laini kabisa. Nokopolo mondereta tenemekiko mozane limondoromokotenikete. Hii ndio anwani ya Yesu, kaa ndani yake. Lomokopoko lemindirita otonomongoneke pekila mando robosekete. Ni ombi rahisi, lakini wengi wamelikosa. Niwe ndani yako Bwana, niwe ndani yako. Lipokosekete. Mengi nimekosa, niko nje ya mstari, niko kivyangu vyangu tu. Nataka niwe ndani yako, mipango yangu iwe kwenye system yako, niwe kwenye kusudi lako Mungu, niwe kwenye kusudi lako Bwana. Lopoko sekepete, mapenzi yako niyajue, nijue unataka nifanye nini. Niwe ndani yako, niwe ndani yako. Maombi mengi yamezuiliwa kwa sababu yako nchi, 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 nchi. Mwambie Mungu, narudi kwako, niwe ndani yako, niwe kwenye mpango wako, neno lako likae ndani yangu. Lomondoromote nikanakata tonomokolobosheketetenemeza lopokota. Chochote kinachokuondoa kwenye mpango wa Mungu, chochote kinachokuondoa ndani ya Mungu, chochote kinachokutoa kwenye kusudi la Bwana, weka kando, weka kando. Nataka niwe ndani yako, nataka niwe ndani yako, nataka niwe ndani yako, nataka niwe ndani yako Bwana. Lipokosekepetenike, na maneno yako yawe ndani yangu, na maneno yako yawe ndani yangu, na maneno yako, na maneno yako. Lopoko sekete, lopoko sekete. Achana na maneno ya bibi, eti bibi alinisemea hivi. Nasema neno la Mungu linasemaje? Ndani yako kuwe na neno, ndani yako kuwe na neno. Hiyo huduma ulionayo, Mungu amesema nini na wewe? Nasema Mungu amesema nini na wewe juu ya mume wako, juu ya mke wako, juu ya watoto wako? Hilo neno likae ndani yako, ndipo utakapoomba, ndipo utakapoomba lolote, lolote, lolote lipokosekete nizomondorobokote nikalama. Kuna vitu vya kufanya kwanza. Lopoko nikanamanda lepekisakalamante. Asante Bwana. Rimokopoko sekete nikalaba. Ikiwa ndani ya Yesu lemete nikamoko sekete.
Ukiwa ndani ya Yesu, tunara, tunara.
Yes. Yes.
Tukiwa ndani ya Yesu, tunara, tunara. Tukiwa ndani ya Yesu, tunara, tunara.
Ikiwa ndani ya Yesu, hey, ikiwa ndani ya Yesu tunara.
Tukiwa ndani ya Yesu, tunara, tunara. Hey. Tukiwa ndani ya Yesu, tunara.
Ikiwa ndani ya Yesu tunara, ninara. Niko ndani ya Yesu ninara, ninara.
Tukiwa ndani ya Yesu
Tukiwa ndani ya Yesu
tuna raha, tuna raha, hey.
Ya Yesu tuna raha, tuna raha. Tukiwa ndani ya Yesu tuna raha, tuna raha.
Niko ndani ya Yesu nina raha, nina raha.
Tukiwa ndani ya Yesu tuna raha, tuna raha.
Niko ndani ya Yesu nina raha, nina raha.
Tukiwa ndani ya Yesu tuna raha, tuna raha, hey.
Nikiwa ndani ya Yesu nina raha, tuna raha. Tukiwa ndani ya Yesu tuna raha. Mwambie mwenzako nasikia raha.
Tukiwa ndani ya Yesu tuna raha, tuna raha.
Hallelujah.
Tukiwa ndani ya Yesu tuna raha, tuna raha, hey.
Tuna raha. Nikiwa ndani ya Yesu tuna raha, tuna raha.
Yelelele. Tukiwa
Nikiwa ndani ya Yesu tuna raha. Hallelujah. Ukiona mtu amekosa amani, ujue yuko nje ya Yesu. Ukiona mtu anasema leo sijisikii raha, ni dalili ya kwanza kwamba uko nje. Hallelujah. Lakini ukiwa ndani ya Yesu na maneno yake unasikia yana flow ndani yako, nakwambia omba lolote, omba lolote, omba lolote. Hallelujah. Hallelujah. Asante Bwana wa mabwana. Asante Alfa na Omega. Umetufunulia siri ya ajabu. Kwa akili za kibinadamu haieleweki. Baba, Roho Mtakatifu, ongea na kila mmoja. Mfunulie ni maeneo gani ametoka nje, ni maeneo gani yuko ndani yako. Oh Baba, mwezeshe kila mmoja asikie neno lako katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu mwaminifu, mwezeshe kila mmoja Baba. Tunaondoka sasa kwenda makazini, au kila mmoja atembee ndani yako Bwana. Neno lako lisimpotee katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Bariki matoleo tunayoenda kutoa sasa. Uweza na nguvu zako ziwe pamoja nasi. Ni katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Baba Mungu mwaminifu, tembea nasi kwa utukufu wako. Ni katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Barikiwe na Bwana. Mungu akubariki sana.
Tulimu kati mwa Yesu.